Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kutoka pembe zote duniani. Kwenye Afrika Leo Jioni tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na wadau wa sekta ya habari kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wamejadiliana kwa pamoja namna vyombo vya habari vinaweza kufanikisha uchaguzi mkuu, ikiwa ni majadiliano ya kwanza kufanyika wakati ambapo vuguvugu la uchaguzi wenyewe likianza kushika kasi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akutana na Papa Leo wa 16 leo Jumatano. Waziri wa zamani wa sheria wa DRC afikishwa mahakamani. Mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza yaripotiwa kukwama licha ya mkutano wa pili na Netanyahu ukifanyika na Trump ikulu ya White House. Ukraine yakabiliwa na mashambulio makali zaidi baada ya Trump kumkosoa Putin. Na familia zaingiwa wasiwasi kuhusu usalama wa Wahindi waliotekwa nyara nchini Mali. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Waziri wa zamani wa sheria wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Constant Mutamba amefikishwa mbele ya mahakama ya Cassation leo. Bwana Mutamba ambaye ana umri wa miaka 37 na ambaye ni mtumishi mdogo zaidi wa serikali anadaiwa kujaribu kutumia vibaya takribani dola milioni 20. Mwendesha mashtaka aliambia mahakama fedha hizo zilihamishwa kinyume cha sheria kwa mkandarasi wa ujenzi wa gereza bila kufuata taratibu. Bwana Mutamba amekanusha mashtaka hayo akitaja kuwa yanachochewa kisiasa. Kesi hiyo iliahirishwa hadi Julai 23 ili kuwapa mawakili wake muda wa kukagua mjadala wa majalada ya kesi kama ilivyoomba. Bwana Mutamba alijiuzulu wiki tatu zilizopita ili kujibu mashtaka baada ya bunge kuondoa kinga yake ya kuidhinisha kushtakiwa kwake. Katika kipindi chake cha takribani mwaka mmoja kama waziri wa sheria, alikabiliana na uhalifu akiwahukumu watu zaidi 100 kuuawa. Alitoa madonge nono dhidi ya waandishi wa habari na viongozi wa waasi na kushinikiza kukamatwa kwa mali ya rais wa zamani wa Joseph Kabila kabla ya tuhuma hizo za ubadhirifu kuibuka. Mazungumzo kati ya Israeli na Hamas nchini Qatar kuhusu mpango mpya wa kusitisha mapigano Gaza na kuachiwa kwa mateka yamekwama baada ya siku tatu za mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja, afisa wa Palestina amesema. Afisa huyo amesema mambo muhimu ya kuzingatia ni pamoja na jinsi misaada itakavyosambazwa wakati wa usitishwaji wa mapigano na uondoaji wa wanajeshi wa Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anazuru Marekani na matumaini ya kufikia makubaliano yameongezwa, kwani alikuwa na mkutano wa pili na ambao haukutarajiwa na Rais Donald Trump siku ya Jumanne. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff pia amesema kwamba alikuwa na matumaini ya makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 60 mwishoni mwa wiki hii. Mtazamo wa mikutano kati ya Trump na Netanyahu umetoa hisia kwamba kasi ya kuelekea makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza inaongezeka. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano asubuhi, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu Katika mkutano wao wa hivi karibuni ulilenga juhudi za kuachia mateka wao, na hali hiyo ndiyo inazidi kushikiliwa. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine imekumbwa na shambulio kubwa zaidi kuwahi kutokea la anga kutoka Urusi. Ndege zisizo za rubani 728 na makombora 13 ya baharini au balistiki yalipiga miji kote nchini humo. Zelensky alilaani shambulio la kuongeza inawadia wakati ambapo juhudi nyingi zinafanywa ili kufikia amani, kuanzisha usitishwaji wa mapigano, na bado ni Urusi pekee inaendelea kuyapiga maeneo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Moscow ilikuwa tulivu sana kuhusu hili. Njia ya Trump ya kuzungumza kwa ujumla ni kali sana misemo anayotumia. Wiki moja baada ya Wahindi watatu kutekwa nyara nchini Mali, familia zinasema bado hazina taarifa kuhusu waliko na zina wasiwasi kuhusu usalama wao. Wizara ya mambo ya nje ya India imesema watu hao ambao walifanya kazi katika kiwanda cha saruji nchini Mali walichukuliwa kwa nguvu na kundi la washambuliaji wenye silaha Jumanne iliyopita. Serikali ya Mali bado haijasema lolote, lakini utekaji nyara ulifanyika siku ambayo kundi lenye uhusiano wa Al-Qaida Jamaat Nusrat el Islam wal Muslimin ilidai kuwa limefanya shambulio kadhaa katika nchi hiyo ya Kiafrika. Kulingana na takwimu za serikali, Wahindi takribani 400 wanaishi Mali, nchi ambayo India imekuwa na uhusiano wa kibiashara nayo tangu miaka ya 90. Tukio hili wiki iliyopita linawadia baada ya raia watano wa India kutekwa nyara nchini Niger mwezi Aprili wakati wa shambulio la watu wenye silaha ambao pia waliwaua wanajeshi 12, shirika la habari la Russia liliripoti. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na Papa Leo wa 16 leo Jumatano katika makazi ya majira ya kiangazi ya kiongozi huyo wa kanisa Katoliki nje ya Roma. Mazungumzo yao yamelenga juhudi za kufanikisha amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine pamoja na hatima ya watoto wa Ukraine waliodaiwa kutekwa nyara na kuhamishwa kwenda Russia. Wadau wa sekta ya habari kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wanajadiliana kwa pamoja namna vyombo vya habari vinavyoweza kufanikisha uchaguzi mkuu, ikiwa ni majadiliano ya kwanza kufanyika wakati ambapo vuguvugu la uchaguzi wenyewe likianza kushika kasi. Moja kwa moja tunaelekea kwenye maeneo tofauti ulimwenguni kupokea taarifa ya habari kutoka kwa waandishi wa habari wa washirika wetu DW. Takribani Wapalestina wapatao 40 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel katika ukanda wa Gaza. Wakati huu wapatanishi wa kimataifa wakiwa katika juhudi za kuharakisha ukamilishwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Sudi Mnette na taarifa hiyo kwa kina.
Kiutu katika ukanda wa Gaza. Hospitali ya Nasser mjini Khan Yunis imeripoti kuwa miongoni mwa waliouawa ni wanawake 17 na watoto 10, huku familia moja ikipoteza watu 10 katika shambulio moja pekee, kadhalika wakiwemo watoto watatu. Anan Wishik ni Mpalestina ambaye amegeuka kuwa mkimbizi ndani ya mamlaka hiyo.
Sisi na watoto wetu tulikuwa tumelala. Ghafla sauti kubwa ilisikika, boom boom boom. Tulidhani ilikuwa ndani ya hema letu. Tulishtuka na kuanza kukimbia.
Tulikuta eneo lote likiwa linateketea kwa moto. Tunaishi mwisho kabisa mwa shule.
Wapalestina wanataabika kupata chakula na maji. Wengi wao wanafuatilia mazungumzo ya kusitisha mapigano kwa hofu, wakiwa na hamu kubwa ya kuona vita vinamalizika. Kwa upande wake, jeshi la Israel bado halijasema chochote kuhusu mashambulizi hayo, lakini limesema limeyalenga zaidi ya maeneo 100 katika ukanda wa Gaza katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita, yakiwemo ya wapiganaji, majengo yaliyotegwa mabomu, maghala ya silaha, sehemu za kufyatulia makombora na maandaki, na kuongeza kwa kulituhumu kundi la Hamas kwa kuficha silaha na wapiganaji katika maeneo ya raia. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Israel Gideon Saar ameonyesha matumaini katika kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka hao huko Gaza, akisema iwapo makubaliano ya muda yatafikiwa, Israel itakuwa tayari kujadili kusitisha mapigano kwa kudumu. Katika mkutano na waandishi habari huko Bratislava akiwa na mwenzake wa Slovakia, Waziri Saar amesema Israel ina nia ya dhati katika kufikia makubaliano ya kuachiliwa mateka na kusitisha mapigano. Ninaamini hilo linawezekana iwapo usitishaji wa muda wa mapigano utafikiwa. Tutajadili kuhusu usitishwaji wa kudumu, alisema waziri huyo. Vita vya Gaza vilianza baada ya Hamas kushambulia Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 na kuua takriban watu 1200 na kuwateka nyara wengine 251. Wengi wa mateka hao wameachiliwa katika makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 57,000, zaidi ya nusu ya hao wakiwa wanawake na watoto.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, ambapo takribani Wapalestina 40 wameuawa katika mashambulio ya anga ya Israel. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na Papa Leo wa 16 katika makazi ya majira ya kiangazi na kiongozi huyo wa kanisa Katoliki nje ya Roma. Ambapo Lubega Emmanuel na taarifa hiyo.
Gumzo kama njia ya kumaliza uhasama. Papa Leo alionyesha huzuni yake kwa waliouawa na alirejea kutoa mwito wa kufanyika kwa mazungumzo ya amani Vatican, huku Zelensky akiishukuru Vatican kwa juhudi zake za kuonyesha matumaini kuwa inaweza kuwa mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa kimataifa wa kumaliza vita. Ziara ya Zelensky imekuja siku moja kabla ya kuanza kwa mkutano wa kimataifa wa ujenzi wa Ukraine mjini Roma. Mkutano huo wa siku mbili unaandaliwa na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni na unalenga kuhamasisha uwekezaji na msaada wa kibinafsi kwa ajili ya ujenzi wa Ukraine. Miongoni mwa wageni mashuhuri ni kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg. Lakini wakati maandalizi ya mkutano huo yakiendelea, mashambulizi mapya ya Urusi yamepamba moto. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vyake vimesonga mbele katika maeneo 6 mashariki mwa Ukraine vikitumia makombora na droni kushambulia maghala ya silaha na viwanja vya ndege. Kwa mujibu wa ramani ya Deep State inayounga mkono Ukraine, Urusi imechukua takriban kilomita za mraba 1112 za ardhi ya Ukraine katika miezi miwili iliyopita. Kwa sasa Urusi inadhibiti karibu theluthi moja ya eneo la Ukraine ikijumuisha Crimea, Luhansk na sehemu kubwa ya Donetsk, Zaporizhia, Kherson na vipande vya Kharkiv, Sumy na Dnipropetrovsk. Katika hali hiyo ya vita vinavyoendelea, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, ambaye ni mshauri mkuu wa mawasiliano wa Rais Vladimir Putin, amesema Urusi bado ina matumaini kuwa Marekani chini ya uongozi wa Rais Donald Trump itaendeleza juhudi za kidiplomasia kumaliza vita licha ya uamuzi wake wa kurejesha utoaji wa silaha kwa Ukraine.
Вы знаете, спокойно к этому относимся.
Unajua, sisi tunachukulia jambo hili kwa utulivu.
Трамп в целом достаточно жесткий.
Kwa ujumla, Rais Trump ana mtindo mkali wa kuwasilisha hoja zake.
Продолжать
Tunatarajia kuendeleza mazungumzo na Washington na kuendeleza juhudi za kurekebisha mahusiano ya pande mbili yaliyodorora.
поломанных двусторонних отношений.
Kauli hiyo ya Peskov inakuja siku chache baada ya Trump kusema kuwa atatoa tena silaha kwa Ukraine na kumshutumu Rais Putin kwa maneno ya ovyo. Wakati huo huo, mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu imeikosoa Urusi kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na mauaji ya raia, mateso na mashambulizi yasiyo na kikomo.
Ndio hali ambayo namna hiyo tutakuwa tuna tupia jicho letu kuona yapi ambayo yatajitokeza katika maeneo hayo. Na hayo yakiendelea kujitokeza ni kwamba Rais wa Kenya William Ruto ameonya dhidi ya hatua ya kuipindua serikali kupitia njia zisizozingatia katiba, huku akitoa amri kwa polisi kuwapiga risasi mguuni waandamanaji wanaozua vurugu. Hapo tunapokea mahojiano.
Rais ni matamshi moja hatari sana, inahatarisha haki za kimsingi za wananchi wakati wako kwenye maandamano, na unajua hata haki ya maandamano ni haki yao ya kimsingi. Kwa hivyo rais anaposema watu wapigwe miguuni, kuna hatari nyingi ambazo zinaweza tokezea, kwa sababu hatujui ni polisi wangapi watakapokuja mahakamani kusema nilikuwa nalenga miguu nikamlenga mtu kifuani. Waona, kuna yale makosa polisi yanaweza fanya, wa polisi watachukulia hiyo na kuwaua watu kiholela, na wanaposhikwa mahakamani, ingawaje amri kutoka kwa mkuu sio defense ya criminal liability. Kwa hivyo matamshi haya yanahatarisha maisha ya wananchi na pia yanahatarisha kazi ya polisi. Ni jambo
Kisheria Bwana Lempaa, kauli yake ni halali, kauli ya Rais William Ruto kutoa amri kama hiyo?
Amri kama hiyo sio halali. Ukiangalia katika katiba, operation za polisi lazima ziwe zinatokana na maofisa wa polisi. Rais kama anataka kitu chochote kifanywe na polisi ni katika sera na lazima aiandike. Ile unaona mwanasiasa yeyote anapomwamrisha polisi, maafisa wa polisi kufanya jambo lolote ni kinyume na sheria. Watu ambao wanatakikana watoe amri kama hiyo ni polisi wao wenyewe kulingana na vile ile tunaita unit of command. Lakini rais ama mwanasiasa yeyote hawezi toa kauli ya kuambia mtu piga mtu risasi, na jambo kama hilo halijapitishwa na bunge. Hakuna sera mwafaka ya kuhakikisha kwamba polisi wanapotekeleza utumizi wa bunduki ama vifaa vingine vyote ya kulinda usalama imepitishwa. Kwa hivyo kuna ile shida ama kuna ule uwezekano wa maofisa wa polisi kutumia nguvu kiasi wakisema kwamba tumepewa ruhusa na rais, lakini watafanya hivyo
Kwa hiyo unachosema ni kwamba hakuna mazingira yoyote yanayompa rais uwezo wa kutoa kauli kama hiyo.
ni kinyume na sheria. Ni baadhi ya mambo ambayo tunayaona rais anafanya mambo kinyume na katiba.
Sasa naomba nikuulize hili swala sio la kisheria, lakini naomba nikuulize, vijana wanadai mabadiliko katika serikali, wamechoshwa na uongozi wa Rais William Ruto, ndivyo wanavyosema, na wanadai hawaridhishwi na uongozi huo, wanalalamikia kudorora kwa uchumi na kupanda kwa gharama ya maisha. Kauli kama hizi ama kauli kama hii iliyoitoa Rais William Ruto, unadhani inaweza kweli kuwazuia vijana kuendelea kudai mabadiliko au ndio mwanzo umeamsha hamasa mpya?
Nakubaliana na wewe kwa maneno yako ya mwisho. Ni wakati imeamsha hamasa. Ukiangalia mwaka wa 23 kulikuwa na maandamano, mwaka wa 24 kukawa na maandamano, mwaka wa 25 kumekuwa na maandamano mara mbili, tarehe 25 na tarehe 7 mwezi huu. Kwa hivyo wakati rais anafanya mambo kama haya na kutoa vitisho, vijana hawatatishika kwa sababu wengi wao wamesoma. Sio vijana peke yao, ni nchi nzima inayosema kwamba sera ambazo Rais Ruto amekuja nazo na mambo ambayo ameyakuta yakiwa yanaendelea na kuyabadilisha hayafai.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza hapo, msikilizaji, katika uchanganuzi huo kufuatana na matamshi ya rais wa Kenya William Samoei Ruto ameonya dhidi ya hatua za kuipindua serikali kupitia njia zisizozingatia katiba, huku akitoa amri kwa polisi, ambapo namna hiyo wadau wa sekta mbalimbali ya habari kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wamejadiliana kwa pamoja namna vyombo vya habari vinaweza kufanikisha uchanganuzi ama uchaguzi mkuu, ikiwa ni majadiliano ya kwanza kufanyika wakati ambapo vuguvugu la uchaguzi wenyewe likianza kushika kasi. George Njogopa akiwa Dar es Salaam na maelezo haya.
Uchaguzi wenyewe siku ya kupiga kura hadi kipindi cha baada ya uchaguzi, ikiwa ni mara ya kwanza kwa makundi ya kukutana na kujadiliana kwa kina kuhusu wajibu wa kila upande katika kufanikisha uchaguzi mkuu. Washiriki wengi wa kongamano hilo wameitaja sekta ya habari kwamba ni muhimili muhimu unaobeba turufu ya pekee katika kipindi hiki nyeti kuelekea uchaguzi mkuu. Wakati wa hotuba yake ya ufunguzi, naibu waziri mkuu Dr. Biteko alisema kalamu ya waandishi wa habari inabeba mustakabali wa taifa, hususan katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi.
Sera za wagombea ili ziweze kueleweka zinawategemeeni ninyi. Natamani mkutano huu uwe productive kwa ajili ya kupeleka mawazo ya wale wanaotaka kuongoza nchi yetu, basi kupitia ninyi mwafikishie wananchi. Vyombo vya habari hutoa majukwaa ya mijadala mbalimbali ya kisera, kisiasa na ambayo huwasaidia wapiga kura kufanya maamuzi sahihi kwa kusikiliza sera na ajenda za wagombea.
Waziri wa Habari Profesa Palamagamba Kabudi aliwatuliza waandishi wa habari kwa kuhakikisha kwamba serikali inatambua sekta ya habari kama nyenzo muhimu katika kukuza demokrasia na kuleta maendeleo. Alisisitiza kwamba serikali inathamini na inakaribisha mchango wa wanahabari na kwa msingi huo itaendelea kuimarisha mazingira rafiki yatakayowezesha kufanya kazi zao kwa uhuru na uwazi. Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Deodatus Balile alisema taaluma ya habari haipaswi kubezwa, hasa ikizingatiwa mchango wake mkubwa katika kipindi hiki nyeti cha kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo sasa wale wenye jukumu la kutoa taarifa nao wawe na wajibu wa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Mizani isielemee upande mmoja, vinginevyo tutajikuta kwamba tutafanya censorship ya hali ya juu na vyombo vya habari vitakuwa tena havifanyi kazi ya habari, bali vitakuwa vina reproduce matakwa ya wachache.
Kuwepo kwa makamanda wa polisi wa mikoa katika mkutano huo kunatoa ujumbe kwamba waandishi wa habari ni kada muhimu inapaswa kushirikiana kwa karibu na vyombo vya ulinzi na usalama, hususan katika kipindi hiki nyeti cha uchaguzi mkuu. Mara kadhaa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa waandishi wa habari wakidai kunyanyaswa na baadhi ya askari polisi wakati wanapotekeleza majukumu yao, huku wengine wakidai kunyang'anywa vifaa vyao vya kazi. Kutoka Dar es Salaam.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza ambapo vyombo vya habari na wanahabari ni kada muhimu sana katika maeneo tofauti ulimwenguni, kwa sababu hao ni wawakilishi, wanafikisha ujumbe tu ambao unahitajika kufika kwa walengwa. Ni taarifa ya habari moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, tukishirikiana na wadau wetu wa kimataifa DW. Dawa ya kwanza ya malaria kwa watoto wachanga imepata idhini kutoka mamlaka ya afya nchini Uswizi, na Kenya ni miongoni mwa nchi za mwanzo za Afrika tayari kutumia dawa hiyo.
Tumekuwa na dawa ya mchanganyiko ile tunaita kwa kimombo ACT, na kwa muda mrefu hii dawa imekuwa ni tembe, lakini kwa watoto ambao hata wa chini ya umri wa mwaka mmoja, kuna changamoto ya kwamba ni lazima mtu asiage hizi tembe ndio aweze kupatia mtoto. Na vile vile tunajua kwamba hasa watoto ambao wako chini ya umri wa mwezi mmoja, na itakuwa vigumu sana hao kuweza kupewa dawa ambayo inasiagwa. Kwa hivyo dawa hii inakuja wakati muhimu ikiwa watapatikana wana ugonjwa wa malaria, maana vile hii dawa inafanya kazi ni kwamba mtoto anaweza inyonya tu vile ananyonya maziwa ya mama.
Alafu ya kwamba Kenya imekuwa kuna hili tatizo la ugonjwa huu wa malaria. Hii dawa inapokuja Kenya inamaanisha nini katika mapambano haya?
Unajua, malaria hasa inaathiri watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Uwezekano upo kwamba watoto hasa wale wako chini ya umri wa mwaka mmoja vile vile wanaathiriwa na malaria, na ikiwa hawana uzito wa kutosha, unajua malaria inanyonya damu na inaweza sababisha kifo. Kwa hivyo hii dawa itachangia kupunguza vifo vya watoto hasa chini ya umri wa miaka 5.
Umeanza kwa kutaja kwamba jinsi hii dawa inavyopeanwa kwa watoto inapeanwa kwa njia tofauti, na nafikiria hiyo ni tofauti moja ambayo tunaweza itaja. Je, kuna tofauti nyingine upande wa labda kando na matumizi?
Changamoto moja hapo mbeleni ya dawa kuwa katika ile kama syrup, kuwa kama maji hivi, ni kwamba inapoteza nguvu zake mapema ikiwa kama maji kabla matumizi. Kwa hivyo ile uvumbuzi mkubwa ni kwamba hii dawa sasa inaweza kutumika kwa muda mrefu, ni kumaanisha kwamba inaweza kuja kwenye nchi mpaka wakati inafika kwenye kliniki bado ina uwezo wa kuwa viini vya malaria.
Na pia kumekuwa kuna hili tatizo la dawa gushi ambayo yanatumika nchini Kenya, na kama vile walivyotaja shirika kutoka taifa la Uswizi hili la Medicine Malaria Venture, wameelezea kwamba 50% ya dawa ambazo zinakuja Afrika ni dawa gushi. Hili suala la dawa gushi limeathiri vipi sekta hii ya afya nchini Kenya?
Ya, kuna changamoto kubwa na mambo ya dawa gushi. Ni jambo ambalo ndio linarudisha vita dhidi ya malaria nyuma. Ni lazima serikali waangalie dawa ambazo zinaingia nchini na zinaingia katika mipaka mingi. Unajua, zinaingia kutoka kwenye meli, kwenye ndege, kwenye mipaka yetu na nchi majirani. Ikiwa dawa zinaingia hapa nchini, zinapimwa kuhakikisha kwamba zinafikia ile viwango na kanuni ambazo zinahitajika.
Ndiyo hali ambayo namna hiyo inajitokeza. Taarifa yetu tutakuwa naifuatilia kwa kina kwa sababu dawa imepatikana, ambapo wakati huu basi moja
Dawa ya kwanza malaria kwao.
kwa moja tunaelekea katika hatua ya kuweza kufahamu mengi ambayo yamejiri katika maeneo tofauti, ambapo unaweza kuandika ujumbe wako, tutakuwa na usoma. Unaandika barua pepe, tutakuwa naipitia. Je, ungependa mada ipi tuweze kuizungumzia kwenye taarifa zetu na vipindi vyetu? Basi unaandika barua pepe kupitia radiofortuneafrica@gmail.com. Matangazo haya yanakujia mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo moja kwa moja ni matangazo ya mbashara. Usisahau kujisajili nasi, ambapo una subscribe kwenye YouTube channel yetu, unapokea video za wakati huu. Vile unaweza kufollow kwenye TikTok, follow kwenye kitandazi ama Facebook. Vile vile unaweza kupenda ama like video yote ile ambayo unavutiwa nayo, na usisite kutuandikia maoni yako wakati ambapo inahitajika. Asante sana Franco Kisanka kutokea maeneo ya 2 in 1 border kule maeneo ya Hispania. Asante sana mwanahabari mwenza ama mwanahabari kwenye kada hii ya wanahabari Daniel Dembende ukiwa maeneo ya Kisumu, kuendelea kutufuatilia. Vile vile mpenzi msikilizaji, tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji wa hela. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Natumai mahala ulipo mambo yako yanakuendea vizuri, ambapo Paulo Mgosi pale hivi anasema toka Ilboru pale hivi Arusha, Tanzania. Watu wa Arusha, asante sana. Tunahitaji neema kubwa sana kama hadi sasa hatujapata chanjo ya kueleweka ya malaria.
Kuzungumzia swala lile la malaria. Filias pale hivi Lukungwa pale hivi Amos anasema kutoka Uvira pale hivi Kavimvira pale hivi DRC Kivu Kusini. Hongera Radio Fortune Africa kwa matangazo yenu mufti ambayo yanadondoka vizuri sana. Mimi niko hapa mtaa wa Google nazidi kufuatilia hii kada ya wanahabari, naipenda sana. Karibu. Ana ACM pale hivi Netanyahu ni muhimu tu afai hata kuongoza mambo ya kwake ndo hayo. ACM pale hivi Nyawa Binte sema Saida nawapata vyema sana RFA hapa Uarabuni hapa, hii ni jioni. Uarabuni ni jioni, maeneo ya Afrika Mashariki ni jioni vile vile. Sema bana anawapata vizuri sana. Zidi kusonga mbele pale hivyo wakilima hewa pale hivi Big Bite pale hivi Mwanza Tanzania, watu wa maziwa makuu pale tuko pamoja mwanzo hadi mwisho. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Inapendeza. Basa Bayasnia pale hivi Malekani pale hivi Tembo asema toka pale hivi Mtwanga pale hivi DRC. Hongera sana Radio Fortune Africa, mnafanya kazi nzuri sana. Kutoka Dar es Salaam Tanzania nawapata vema sana Radio Fortune Africa, mna habari motomoto na wapenda sana. Asante sana Denis pale hivi Crispin pale hivi kwa kuendelea kutufuatilia na kutupenda, si kawaida. Na vile vile anasema pale hivi Hassan pale hivi Mlacha pale hivi Wakoloni pale hivi Moshi Tanzania, anasema bwana Radio Fortune Africa njema kwa Papa Leo kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni hatua nzuri ya manufaa ya watoto wanaoteseka na vita huko Ukraine. Jioni njema Radio Fortune Africa kwenye AfrikaLeoJioni. Asante sana na karibu. Nicodemus Kisheo pale hivi safi sana na wapata vizuri sana. Matangazo yanadondoka, niko kwenye mji huu wa Google ambapo nakupata vizuri sana. Asante sana. Ibn pale hivi Hassan pale hivi ngoma nzito sana hii. Ziara Kachali pale anasema viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana katika maisha ya kila kiumbe duniani, isipokuwa ukiwa uelewa mdogo kama wale wa kuchanganya dini na siasa. Wa Dodoma Tanzania pale hivi Mungu wa mbinguni atasimama na Ukraine. Ndio hali ambayo namna hiyo. Papa sio asema papa wa amani ya dunia, maana hao ni wanasiasa wa kiroho, bali Mungu ndiye amani yetu daima. Isaya Sambo pale Vimpenda Amani Tanzania, kukutana na kwake Rais Zelensky na kiongozi mkuu wa kidini Papa Leo wa 16 talete matumaini mapya endapo kiongozi huyo atakutana na Rais Putin pia. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo moja kwa moja narejelea kwenye taarifa ambapo muuguzi wa India anasubiri kunyongwa tarehe 16 Julai katika nchi ya Yemen iliyokumbwa na vita. Wanaharakati wanaojitahidi kumwokoa wamesema. Nimisha Priya alihukumiwa kifo kwa mauaji ya mwanamume wa eneo hilo, mshirika wake wa zamani wa kibiashara Talal Abdo Maidi, ambaye mwili wake ulikatwakatwa uligunduliwa kwenye tanki ya maji mnamo mwaka 2017. Njia pekee ya kumwokoa muuguzi huyo ni kama familia ya Maidi itamsamehe. Ndugu na wafuasi wake wametoa dola zipatazo milioni 1 sawia na euro 735,000 kama dia au pesa ya damu ili kulipwa kwa familia ya Maidi. Msako mkali dhidi ya maandamano yaliyoongozwa na wanafunzi nchini Bangladesh mwaka jana iliidhinishwa na waziri mkuu wa wakati huo Sheikh Hasina, kulingana na sauti ya moja ya simu zake zilizothibitishwa. Katika sauti hiyo ambayo ilivujishwa mtandaoni mnamo mwezi Machi, Hasina anasema aliidhinisha vikosi vyake vya usalama kutumia silaha hatari dhidi ya waandamanaji na kwamba popote walipowapata watafatiwa risasi. Waendesha mashtaka nchini Bangladesh wanapanga kutumia rekodi hiyo kama ushahidi muhimu dhidi ya Hasina ambaye anashtakiwa bila kuwepo mahakamani maalum ya uhalifu dhidi ya binadamu. Hadi watu 1400 walifariki dunia katika mchakato huo wa machafuko ya majira ya joto iliyopita, kulingana na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa. Hasina ambaye alikimbilia India na chama chake wanakanusha mashtaka yote dhidi yake. Msemaji wa chama chake cha Awami League alikanusha sauti hiyo kuonyesha nia yoyote iliyo kinyume cha sheria. Rais wa Marekani Donald Trump na waziri wa Israel Benjamin Netanyahu wamekutana kwa mara ya pili mjini Washington kujadili juhudi za kuafikia makubaliano ya kusitisha mapigano ukanda wa Gaza. Mkutano huo unafanyika baada ya mjumbe wa Trump Mashariki ya Kati Steve Witkoff kusema Israel na Hamas walikuwa na suala moja ambalo bado hawajakubaliana katika mpango wa kusitisha mapigano siku 60. Netanyahu alifika ikulu ya Marekani muda mfupi baada ya saa 11 saa ya East sawia na saa 3 GMT Jumanne, na mkutano huo ambao hukuwa wazi kwa waandishi wa habari. Mkutano wa viongozi hao wawili ulidumu karibu masaa mawili kabla ya majadiliano kuanza tena Jumanne. Chanzo cha Wapalestina kinachofahamu mazungumzo hayo kilisema kuwa hawajapiga hatua yoyote. Duru ya hivi punde ya mazungumzo kati ya Hamas na Israel ilianza Jumapili. Vita vinavyoendelea Gaza vilianza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 wakati Hamas iliposhambulia Israel na kuua watu 1200 na kuchukua mateka 251 kulingana na takwimu za Israel. Mashambulio ya kulipiza kisasi ya Israel yameua takribani wa Palestina 57,500 huko Gaza kulingana na wizara ya afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Marekani imetangaza mabadiliko makubwa katika sera yake ya viza za wasio wahamiaji wa Nigeria, ikipunguza muda wa kuweka masharti ni mara ngapi wa Nigeria wanaweza kuingia nchini humo. Kuanzia Julai 8, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuwa karibu viza zote za wasio wahamiaji wala wanadiplomasia zinazotolewa na raia wa Nigeria sasa wataruhusiwa kuingia nchini humo mara moja tu, muda halali ukiwa miezi 3 pekee. Hatua hii ni sehemu ya marekebisho ya kimataifa ya ushirikiano tofauti kabisa ya masharti ya visa ya awali ambayo mara kwa mara iliruhusu kuingia mara nyingi zaidi ya miaka miwili. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema sera za visa zitasalia kuwa chini ya upitiaji upya unaoendelea na zinaweza kubadilika kulingana na kukua kwa masuala ya kidiplomasia, usalama na viwango vya uhamiaji. Katika taarifa, serikali ya Marekani imesema inafanya kazi kwa karibu na mamlaka ya Nigeria kuhakikisha nchi hiyo inakidhi viwango muhimu vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na kutoa hati salama ya usafiri, kusimamia suala la kupitisha muda wa visa na kushirikisha data za kiusalama au uhalifu kwa usalama wa umma. Watalii wa Nigeria, wanafunzi na wasafiri wa kibiashara wanatarajiwa kuwa miongoni mwa watakaoathirika zaidi. Na katika masuala ya fununu viwanjani, kwenye kipenga cha michezo, Arsenali wako tayari kutoa mchezaji kama sehemu ya mpango wao wa kumsajili kiungo wakati wa Crystal Palace Eberechi Eze miaka 27, na wanaonekana kuwazidi kete Tottenham Hotspur katika msako wa kumsaka mchezaji huyo wa Uingereza. Brentford wanataka pauni milioni 65 kwa ajili ya mshambuliaji wa Bryan Mbeumo miaka 25 baada ya kukataa ofa ya pauni milioni 55 na milioni 62.5 kutoka kwa Manchester United kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Cameroon. Mshambuliaji wa Sporting na timu ya taifa ya Sweden Victor Gyökeres miaka 27 yuko tayari kusubiri hadi mwisho wa dirisha la usajili ili apate dili ya mkopo kwenda klabu nyingine barani Ulaya iwapo uhamisho wake kwenda Arsenali hautatimia. Winga wa Uingereza Jadon Sancho miaka 25 yuko tayari kupunguziwa mshahara ili ahame Manchester United kwenda Juventus lakini klabu hiyo ya Serie A bado haiko tayari kukubaliana na masharti ya sasa. Nottingham Forest wanataka winga wa PSV Eindhoven na timu ya taifa ya Ubelgiji Johan Bakayoko miaka 22 kama mbadala wa Anthony Elanga miaka 23 ambaye anaelekea kujiunga na Newcastle United. Manchester United wanatarajiwa kupata pauni milioni 8 kupitia kipengee cha mauzo na baadaye walichokiweka walipomuuza Elanga kwenda Forest mwaka 2023. Forest pia wanafikiria Malika Fofana, mchezaji mwenza wa Bakayoko katika timu ya taifa ya Ubelgiji ambaye ni winga wa Lyon mwenye umri wa miaka 20 na pia anahusishwa na Chelsea pamoja na Bayern Munich msimu huu wa kiangazi. Kocha wa Aston Villa Unai Emery anataka kumsajili mshambuliaji wa Barcelona Ferran Torres na yuko tayari kutoa pauni milioni 43 kwa ajili ya Uhispania huyo, ambapo vilevile juhudi za Arsenali kumsajili beki wa Valencia Christian Mosquera miaka 21 zimesimama baada ya klabu hiyo ya La Liga kudai zaidi ya pauni milioni 20 ili kumwachia nyota huyo wa kimataifa wa Hispania. Bayern Munich wamefanya mazungumzo na wakala wa Christopher Nkunku huku wakifikiria kufanya uhamisho wa mshambuliaji huyo wa Ufaransa kutoka Chelsea. Napoli wamewasilisha ofa ya pauni milioni 42 kwa ajili ya mshambuliaji wa Liverpool kutoka Uruguay Darwin Nunez miaka 26. Sunderland nao wako karibu kukamilisha dili ya kumsajili mshambuliaji wa Morocco Chemsdine Talbi miaka 20 kutoka klabu ya Club Brugge ya Ubelgiji. Atalanta nao wamekataa ofa ya pauni milioni 45.7 kutoka kwa klabu ya El Qadisiyah ya Saudi Arabia kwa ajili ya mshambuliaji wa Italia Mateo Retegui miaka 26 wakihitaji pauni milioni 51.8. Hatimaye Everton wanataka kumsaili kipa Mark Travers miaka 26 ambaye aling'ara akiwa kwa mkopo Middlesbrough kutoka Bournemouth msimu uliopita. Kwenye kiziba mkonga cha sasa, kuna baadhi ya watu hawatakuja maishani mwako wakiwa wamekamilika. Awe ni mke, awe ni mme, awe ni mfanyakazi kwenye ofisi na wewe umekaa pale kwa muda mrefu, awe ni mtu kwenye biashara ama kwenye mawanda mazima ya taaluma, kwenye kada tofauti, hata hii ya wanahabari. Wengine wanakuja wakiwa hawajakamilika. Unahitaji kuwakamilisha. Hawatakuja unavyotaka wawe, ila watabadilika na kujengeka kwa kujifunza kutoka kwako. Jifunze kujenga uvumilivu. Hata wewe kuna sehemu ulivumiliwa pia. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.